الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo insha Allahu taala itakuwa ni siku yetu ya kwanza kabisa katika kufungua darsa mpya katika darsa zetu, na darsa ya leo insha Allah itakuwa ni darsa ya kitabu cha aqida, na kitabu hiki kimepewa jina Aqidatu at-Tauhidi wa bayanu ma yudadduha au yanqusuha min ashirki al-akbari wal-asghari wat-ta'til wal-bid'a wa ghairi dhalik. Kitabu hiki kimeandikwa na Maali Sheikh Saleh Fauzan Al-Fauzan, ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wa lilalamin. Na tumai kila mmoja tayari ameweka sawa kitabu chake, na tutaondokea insha Allah katika ukurasa nambari 9. Kila mwanafunzi afungue katika ukurasa nambari 9. Lakini kabla sijaingia katika darsa, nitapenda kujua kwamba sauti yangu inafika huko au haifiki vizuri. Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Inafika ma.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, inafika ustadh, inafika alhamdulillah.
Watu wote sauti inafika vizuri eh?
Alhamdulillah inafika.
Tayib. Basi insha Allahu taala tunaanza darsa yetu katika ukurasa huu nambari 9 palipoandikwa al-faslul awwal. Hiki ni kipengele cha kwanza. Al-faslul awwal, kipengele cha kwanza. Katika kipengele hiki cha kwanza, Maali Sheikh Al-Fauzani hafidhahullahu ta'ala ameweka unwani inasema fi bayani al-aqidati wa bayani ahamiyatiha bi'tibariha asasan yaqumu alayhi bina'u ad-din. Katika mlango muhimu wa mwanzo kabisa kwenye kitabu ni mlango huu. Kwa nini muhimu? Kwa sababu mlango huu umejengeka katika msingi huu. Fi bayani, katika kubainisha, yani mlango huu unatubainishia al-aqidati, itikadi. Kwanza itikadi ni nini, lakini pia wabayani ahamiyatiha, na kubainisha umuhimu wa itikadi. Yani wewe na mimi tukikosa itikadi katika maisha yetu tumekosa nini? Halafu kubainisha umuhimu huo bi'tibariha asasan yaqumu alayhi binauddin, kwa kuizingatia hiyo itikadi ndiyo msingi ambao dini inasimama juu yake, au jengo la dini linasimama juu yake. Ukifahamu hichi kichwa cha habari utaona umuhimu na uzito wa itikadi. Kwa maana wewe ukikosea kwenye masala ya itikadi, umekosea kwenye jengo ambalo juu ya jengo hilo dini yako wewe ndio inasimama. Kwa hivyo wewe dini yako ni mbovu, na mimi inaweza ikawa dini yangu imeharibika kwa kukosa itikadi iliyokuwa sahihi, na mwingine yoyote yule inawezekana dini yake ikawa imeharibika kwa kukosa itikadi iliyokuwa sahihi. Kwa hivyo hiki kipengele kina umuhimu mkubwa, kwa sababu ndani yake ndo tutafahamu nini itikadi kwanza. Pili, itikadi ina umuhimu gani? Wa bayani ahamiyatiha, kubainisha umuhimu wake. Lakini huu umuhimu unakuja vipi? Umuhimu huu unakuja, enyi ndugu zangu wanafunzi, bi'tibariha asasan, kwa kuzingatia hii itikadi ndiyo msingi ambao yaqumu alaihi binau dini, inasimama juu yake jengo la dini. Basi anasema hivi, tunaingia sasa katika maudhu. Al-aqidatu lughatan, neno hili itikadi katika lugha ya Kiarabu likisemwa huwa linamaanisha nini? Asema ma'khudhun min al-aqdi, neno hili limechukuliwa kutoka katika neno al-aqd. Ma'khudhun limechukuliwa min al-aqdi, kutoka kwenye neno al-aqd. Al-aqd maana yake ni kifungo. Pale wewe unapochukua kamba ukaipiga fundo kisha ukakaza kile kifundo ulichokikaza kile kinaitwa al-aqdu, kifungo. Wa huwa rabtu shay'i, na maana yake ni kufunga kitu.
Rabtu shay'i, kufunga kitu. Kwa hivyo neno aqida limechukuliwa huko, na Waarabu wanapolichukua neno pahala wakaliweka katika matumizi wanayoyataka, au wanawavyuoni wanapolichukua neno pahala wakaliweka katika matumizi wanapotaka, huwa wanakusudia kitu kikubwa sana. Kwa hivyo walipolichukua neno akida, itikadi, kwenye kifungo, walikuwa wanamaanisha nini? Wanakwenda kufunga nini? Wanakwenda kudhibiti nini? Hii ni pointi muhimu sana. Asema rabtu shay'i, asili yake ni kukifunga kitu kakidhibiti barabara, hakiyumbi, hakitetereki, si cha kubabaisha. Asema ukisema sasa katika lugha wa'taqadtu kadha, mimi nimeitakidi jambo fulani. Wewe unasema mimi sasa itikadi yangu naitakidi jambo fulani. Ukisema hivyo maana yake aqadtu alayhi alqalba, nimeufungamanisha juu ya jambo hilo moyo wa dhamira na dhamiri yangu, maazimio yangu, fikra zangu, matamanio yangu, kila kitu changu mimi nimefungamanisha pale. Kwa hiyo wewe ukitaka kunitoa mimi pale kwenye itikadi ile, lazima uje na maelezo ya msingi, nibadilishe imani upya ya kuliitakidi hili jambo. Hii ndio itikadi. Itikadi maana yake nini? Ni kuuchukua moyo wako kwenda kuufunga pahala, hivi ndivyo ninavyoamini. Ndio itikadi. Ukisema i'taqadtu kadha, nimeitakidi jambo fulani, maana yake aqadtu alayhi alqalba, nimeufungamanisha, nimeudhibiti juu ya jambo hili moyo wangu wa dhamira na dhamiri yangu. Hapo utakuwa umefahamu kilugha asili hili neno aqida linakupeleka wapi. Tunakwenda kusoma somo lenye kuzungumzia mambo ambayo wewe utatakiwa moyo wako uweke juu ya jambo hilo. Hapo ndo unaofungamanisha. Maana yake mtu akikupoteza katika pahala hapo kashakuangamiza, kwa sababu wewe moyo ushaufungamanisha pahala pale, ushaitakidi vile, na kumbe alivyokuitakidisha sivyo Mwenyezi Mungu alivyotaka uitakidi, sivyo Mtume alivyotaka uitakidi. Maana yake wewe unakwenda kuharibikiwa hivi hivi unajiona. Qala wal aqidatu, na jambo hili itikadi, hili jambo la itikadi hili ma yadinu bihi linsanu, ni jambo ambalo anafuata dini, anaishi hivyo mwanadamu. Yadinu, maana yake ndivyo anavyoishi maisha yake yote, ameyafungamanisha katika mfumo huo. Kwa hivyo nini itikadi? Itikadi ni jambo ambalo yadinu bihi alinsanu, anafuata dini, anafuata maisha kwa itikadi hiyo mwanadamu. Vile anavyoitakidi ndivyo anavyoishi mwanadamu huyo. Yuqalu, inasemwa lahu aqidatun hasana, Waarabu akisema huyu anayo itikadi nzuri. Ikisemwa hivyo maana yake nini? Ai salimatun, itikadi iliyosalimika, mina shaki, kutokana na shaka. Huyu hana wasiwasi, huyu itikadi yake ni salama kabisa, itikadi yake ni salama kabisa. Qala huna wal aqidatu, na itikadi, amalun qalbiyun, ni tendo la kimoyomoyo. Hapa sasa moyo ndio unakwenda kufanya kazi, injini ya mwanadamu ndio inakwenda kufanya kazi, inaitakidi. Itikadi sio mikono kwamba eti ndio ninayoitakia. Mikono haihusiani na itikadi. Itikadi bwana ni moyo kwanza ndio unafungamana lile jambo, kisha matendo yanakuja kuthibitisha ukweli wa kile unachokiitakidi. Wal aqidatu, na itikadi, amalun qalbiyun, ni tendo la kimoyomoyo. Wahia, na hiyo itikadi, imanul qalbi bishai'i, ni ile imani ya moyo wako kukiamini kitu, watasdiquhu, na kukisadikisha kitu hicho, au kusadikisha moyo, bihi, kukisadikisha kitu hicho. Tayib, wal aqidatu amalun qalbiyun, aqida ni kitendo cha moyo au ni tendo linalofanywa na moyo. Wahia, na hiyo itikadi, imanul qalbi bishai'i, ni pale moyo unapokiamini kitu, watasdiquhu bihi, na kusadikisha moyo kukisadikisha kile kitu kwamba hiki kitu nimekikubali, hiki kitu ndivyo kilivyo. Hiyo ndiyo maana ya aqida. Tayib, hebu sasa tufungue maiki tuulizane katika huu utangulizi muhimu tuliouona hapa. Nani ambaye hajaelewa?
Fungueni mic. Mwanipata vizuri?
Assalamu alaikum ustadh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadh, mimi na swali hapo ulipoanzisha katika nini ya kitabu kimeandikwa tauhid na aqida.
Na
Mal farqu baina al-aqida wa tauhid?
Tayib.
Barakallahu fik.
Iko wapi hiyo?
Title ya kitabu chenyewe binafsi imetaja tauhid na aqida. Sasa tofauti ya nini ya tauhid na aqida ni nini ustadh?
Tayib.
Tayib.
Alfarqu baina at-tauhid wal aqida. Tayib. La hawla wala quwwata illa billah. Tayib. Itikadi ni nini? Itikadi ma ya'taqiduhu al-insan, ni lile jambo ambalo analiitakidi mwanadamu. Analitakidi mwanadamu katika mambo ambayo yeye amelazimishwa kuyaitakidi. Mathalan, al-i'tiqadu bi anna Allaha wahidun, wal-i'tiqadu biwujudi al-malaika, wal-i'tiqadu biwujudi al-kutub as-samawiyya. Yani kuitakidi ni kuyaamini yale mambo ambayo wewe umeambiwa mambo haya lazima uyaamini. Unaamini kwamba moto upo, unaamini kwamba mtu akifa kaburini kuna adhabu na kuna neema vile vile, unaamini kwamba pepo ipo, unaamini malaika wapo. Itikadi ni tendo la kimoyomoyo ambalo tendo hili linakulazimisha wewe kuufungamanisha moyo kuyaamini yale mambo ambayo wewe umetakiwa uyaamini na Mola wako na mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Lakini tauhid maana yake nini? Tauhid maana yake ni kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika mambo anayostahiki yeye. Kwa maana sasa tauhidi inakuwa ni akhassun min al-aqida. Tauhidi inakuwa ni jambo lenye kuhusika zaidi kuliko neno aqida, kwa sababu aqida inakuwa ni shamil, inakusanya mambo mengi. Unaitakidi kwamba siku ya kiyama kuna sirat, watu watapita juu ya sirat, sawa eh? Unaitakidi kwamba siku ya kiyama watu watapita juu ya sirat. Unaitakidi kwamba siku ya kiyama
Kwamba siku ya kiyama.
Haya.
Kupata mwalimu.
Tayib. Unaitakidi kwamba siku ya kiyama kuna mizan, watu watapimiwa matendo yao. Unaitakidi kwamba siku ya kiyama kutakuwa kuna watu watafufuliwa, wengine nyuso zao zinang'ara, wengine nyuso zao ni nyeusi, kama Allah tabaraka wa taala alivyoeleza, yauma tabiyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, kuna watu siku ya kiyama nyuso zao zitakuwa nyeupe, nayo kuna watu siku zao nyuso zao zitakuwa ni nyeusi. Wujuhun yaumaidhin alaiha ghabara, kuna nyuso zitabibikwa na mavumbi. Sasa haya mambo yote haya wewe unayaitakidi, unayaamini. Kwa hivyo aqida ni shamil, inakusanya mambo mengi ambayo wewe umetakiwa kuyaitakidi na kuyaamini kama ambavyo Qur'ani imetaka. Lakini tukifika kwenye tauhid, tauhid sasa inakuwa akhas, inahusika na kwamba kumfanyia Mwenyezi Mungu peke yake au kumpwekesha Mwenyezi Mungu peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale mambo ambayo yanamhusu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na miongoni mwa hayo ni uitakidi sasa kisawa sawa kwamba Allah Tabaraka wa Ta'ala ni peke yake katika uumbaji. Pili, Allah Tabaraka wa Ta'ala peke yake ndio mwenye kustahiki kuabudiwa. Tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye majina mazuri na sifa zilizokamilika. Hii ndiyo tunaita tauhid, kumfanyia Mwenyezi Mungu peke yake mambo haya. Kwa hiyo tauhidi imo ndani ya aqida, lakini akhassu min al-aqida. Umenipata Rajab?
Ya ustadh, nimekupata hapo ustadh. Shukran sana, nimekupata. Iko shamili ya kwanza, iko shamili ya pili, iko khas.
Iko khas. Naam, naam.
Iko khas. Naam, naam. Shukran, barakallahu fik.
Wa fika barakallah. Idhan huna qala huna, kuna mwingine yote mwenye swali? Darsa hii utangulizi ni muhimu sana, tuwekene sawa hapa.
Naam ustadh.
Naam, naam.
Nilikuwa naomba urudilie tena hii aqdi, hii taarifa ya aqdi kidogo imechanganya kidogo.
Kuchanganya. Taib, al-aqdu maana yake ni kifungo. Wewe fungua maiki yako, waijua kamba wewe?
Ndio naifahamu.
Ukichukua kamba Ukafunga kitu ukakikaza, mathalan kipolo au kigunia au kipakacha, tegemea na lugha ya kwenu huko, lakini ukaifunga ukaikaza vizuri, waelewa?
Ndio, naelewa.
Sasa ile pale ndo tunaita al-aqdu, kifungo, kwamba umefunga umekaza kitu vizuri, sawa?
Naam, nakupata.
Ndio maana akafafanua akasema wa huwa, na hiyo aqdu maana yake rabtu shay'i, ni kukifunga kitu, kukidhibiti. Tayari?
Ndio.
Sasa hii ni asili ya neno. Sasa tukija katika lugha, yani katika matumizi sasa, ukiambiwa aqida, itikadi ni nini? Itikadi ni kuufunga moyo kama vile unavyofunga kamba vile kwenye kipolo ukakaza kisifunguke. Basi moyo unaufunga, unaudhibiti juu ya jambo fulani. Hapo ndo unaweza kusema mimi naitakidi hivi, kwa maana moyo wako umeufungamanisha pale barabara kwa hoja ambazo ule moyo wako ushakinai, hivi ndivyo ninavyotakiwa kuitakidi na kuamini. Sawa?
Naam, tuko pamoja.
Tayib. Nasonga mbele. Anasema hivi wala aqidatu shar'an, na hili neno itikadi sasa kisheria, hiya nayo ni al-imanu billahi, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Rajab, sasa hapa ukae vizuri wewe. Ile swali lako lilouliza hapa kidogo tutapata kitu cha kutusaidia. Aqida ni nini? Aqida ni al-imanu billahi, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake alivyoviteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kuwapatia manabii wake, wa rusulihi, na kuamini wale mitume wake aliyowatuma duniani waje wafanye kazi ya kuwafahamisha watu njia ya kheri ni ipi na njia ya shari ni ipi, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wal imani bil qadari, na kuamini qadar, kwamba Mwenyezi Mungu kila kitu amekiumba na makadirio. Haya yote yanayokuja kutokea hapa yanakuja tu kupita katika makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ashayakadiria, khairihi, yale mazuri yake, wa sharrihi, na mabaya vile vile. Yani likikufika jambo zuri wewe unatakiwa uamini hii ni qadar, yani moyo wako ufunge uudhibiti kwamba hivi alikwisha kadiria Mwenyezi Mungu zuri hili nilipate, sasa mimi natizamwa nitashukuru kwa zuri hili au sitoshukuru. Kadhalika lile jambo ambalo wewe linakufika unaliona baya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka wewe moyo wako ufunge uudhibiti, uitakidi kwamba Allah alikwisha kukadiria hivi, na mimi hapa natakiwa nionekane nitasubiri mimi au nitafanya nini katika jambo hili linaloliona baya lililonifika. Haya mambo haya watusamma hadhihi, na yanaitwa mambo haya arkana al-imani, ni nguzo za imani. Haya yote unayoona hapa yanaitwa arkan al-iman, ni nguzo za imani. Sasa katika hizi nguzo za imani hizi, nguzo ya kwanza ukiangalia hapa al-imanu billah, ya kwanza kabisa kumwamini Mwenyezi Mungu. Sasa hii kumwamini Mwenyezi Mungu ndani yake ndo unapata mambo matatu ambayo yanaitwa tauhid. Kwa hivyo utaona kwamba hili jambo la kwanza la al-iman billahi ndiyo tauhid ambayo ni akhassun min hadhihi al-umur al-madhkura. Hili ni jambo special limo ndani ya aqida, lakini linahusika special kipengele chake kule kumwamini Allah kwamba yuko peke yake katika rububia, kumwamini Allah yuko peke yake katika uluhiyya, na kumwamini Allah peke yake katika asma wa sifat. Tukienda mbele zaidi tutazidi kufafanukiwa na kupambanukiwa na mambo. Kwa hivyo wakati tunasoma somo hili la aqida, ndani yake lazima tutasoma kipengele cha tauhid. Ndio maana yake. Somo la aqida limebeba mambo mengi, lakini ndani yake kuna kipengele muhimu cha kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndio aqida ya mwanzo kabisa anayotakiwa kuitakidi Muislam ni kwamba Allah tabaraka wa ta'ala ni peke yake. Tayib. Kwa hivyo itikadi kisheria ni yale mambo ya nguzo za imani, yale mambo makuu yale ndio yanaitwa mambo ya itikadi. Watashri'u washari'atu tanqasimu qismaini, na sheria inagawanyika sehemu mbili. Sheria inagawanyika sehemu mbili. Sheria ya Kiislamu inagawanyika sehemu mbili. I'tiqadiyat, mambo ya kuyaitakidi, wa amaliyat, na mambo ya kimatendo ya kufanyia kazi. Tuketi vizuri hapa. Tutakosoana mimi na wewe pale ambapo wewe utaitakidi sivyo sheria ilivyotaka uitakidi, au mimi nikiitakidi sivyo sheria ilivyonitaka niitakidi. Wewe una uwajibu wa kunikosoa na kunirekebisha ili mimi na wewe sote tuiandame sheria.
Huo ni upande wa kwanza. Lakini upande wa pili, amaliyat ni matendo, activities mbalimbali. Mimi nitakukosoa wewe nitakapokuona unafanya amal, unafanya tendo kinyume na sheria ilivyotaka, au wewe utawajibika kunikosoa mimi pale utakaponiona mimi ninafanya tendo kinyume na sheria inavyotaka. Kwa hivyo, ili sheria ikamilike, ili dini ikamilike, ni lazima ndani ya dini yapatikane misingi mikuu miwili. Msingi wa kwanza ni i'tiqadiyat, mambo ya kuyaitakidi. Nyinyi kwa mujibu wa dini yenu munaitakidi vipi? Mnaitakidi nini na nini? Lazima hayo mambo ya kuwepo. Na nyinyi kwa mujibu wa dini yenu munafanya vipi ibada, matendo sasa mbalimbali, munafanya nini na nini, ili tuipime kwamba hiyo ni dini ya kweli au sio dini ya kweli. Lazima ibebe misingi hii miwili. Ndio maana akasema hapa washari'atu, na sheria. Na sheria. Nani amfungua video huyu? Kuna mtu afungua video hapa. Nani wewe? Ramadhan, hebu funga video. Nani huyo?
Wewe ndio ni mgeni mwalimu aelewi, pengine mwenye anatengeneza link amzindue.
Nishamfunga hapa, nadhani imepotea, sio?
Kwetu yupo sana tena tunamuona bwana.
Haya. Hebu nikimtoa nitamuonea huyo.
Sasa
Alhasil na vitu kama hivi vinakuwa vinanitoa katika mood yani. Haya, ala kulli hal. Manake tukiachia kama hivi siku nyingine anaweza mwanamke hapo akakaa na chana nywele hapo akafungua video. Ndio hiyo kesi yenyewe sasa. Na hapa sio ni sehemu ya kumfunga huyo. Haya. Tayib. Sasa tumeelewana, natumai sote tumeelewana kwamba sheria ili ikamilike iitwe sheria inabeba mihimili mingapi? Inabeba mihimili miwili. Mhimili wa kwanza ni mambo ya kuyaitakidi. Mhimili wa pili ni mambo ya kuyafanyia kazi kimatendo. Nani ambaye hajafahamu? Naomba tufungue mic haraka haraka mpaka hapo. Ambaye hajafahamu afungue mic aulize hapo. Washari'atu tanqasimu qismaini. Sheria inagawanyika sehemu mbili. I'tiqadiyat, sehemu ya mambo ya kuyaitakidi, wa amaliyat, na mambo ya kuyafanyia kazi kimatendo. Natumai sote tumeelewa. Sasa nafafanua, anasema fa al-i'tiqadiyat. Sasa tukiangalia yale mambo ya kuyaitakidi, hiya allati, ndiyo mambo ambayo la tataallaqu bikaifiyati al-amali, hayo mambo hayafungamani na sampuli fulani ya kimatendo. Yaani kwamba eti hili linafanywa hivi, halifungamani na hivyo. Ukiambiwa jambo hili ni la kuitakidi, halifungamani na sampuli ya kufanya tendo. Mithlu, kwa mfano, i'tiqadi rububiyatillah, kuitakidi ule upweke wa Mwenyezi Mungu katika kuyafanya mambo yote duniani. Rububia, uendeshaji wa dunia, unatakiwa lazima uitakidi kwamba Allah peke yake ndiye muendeshaji wa dunia hii. Jua analitoa yeye, analirudisha yeye, watu wote anawapa usingizi, anawaamsha, njaa, sijui maradhi, anaondosha kitu kadha kadha, yote haya yote yote anafanya Allah. Maji yanajaa baharini, yanatoka, yote anafanya Allah. Sasa ukiambiwa we uitakidi hivyo, ndio umeambiwa ufanye kitendo cha sampuli maalum. Hakuna kaifia, hakuna sampuli, bali ni moyo wako tu basi unatakiwa uamini hivyo. Kama bado wewe una shaka juu ya hilo, tutakulazimisha kwa hoja mpaka uamini hivyo. Ukiambiwa jambo la itikadi halifungamani na kaifia ya kitendo chochote kile. Kwa mfano swala ina kaifia maalum. Kaifia manake ni sampuli, namna. Swala ni kuinama na kuinuka, sijui hija unakwenda unarudi, sijui jambo gani unafanya hivi. Haya ni mambo ya amaliyat, tutakuja kuyaona. Lakini mambo ya i'tiqadiyat, hiya allati, ni yale mambo ambayo, hiya allati, ni yale mambo ambayo la tataallaqu bikaifiyati al-amal, hayafungamani na sampuli ya matendo au sampuli ya tendo. Mithlu i'tiqadi rububiyatillah, kwa mfano kuitakidi kwamba Allah peke yake ndiye muendeshaji ulimwengu, Wa wujubi ibadatihi, na kuitakidi ule uwajibu wa kumwabudu yeye. Hili ni jambo linafanywa na moyo tu, yani moyo ndo unaitakidi Allah peke yake lazima aabudiwe, hakuna mwingine anastahili kuabudiwa. Basi hapo hakuna kaifia ya kitendo hapo, ni just kuamini tu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo mwenye kustahiki kuabudiwa kwa lazima. Wa i'tiqadi, na kuitakidi baqiyati arkani al-iman, nguzo zote zilizobakia za iman almadhkura, zilizotajwa. Watusamma asliya, na haya yote haya ndio yanaitwa mambo ya asili. Katika hizi i'tiqadiyat tumesema itikadi ziko nyingi, lakini mambo ya asili ya itikadi ni kuitakidi mambo sita tu. Hapa pahala ni muhimu sana. Hii darasa hapa tulipoanza nataka watu waelewe vizuri. Panajengwa misingi ya hili somo tutakalolisoma. Wewe mwanafunzi unatakiwa uelewe vipi? Unatakiwa uelewe ya kwamba mambo ya kuitakidi yako mengi, lakini mambo sita peke yake ndiyo mambo ya asili na ndiyo mambo ya msingi ya itikadi zote zilizobakia. Okay, mambo yenyewe sita ni yapi? Ni zile arkanul iman. Usiende mbali. Nguzo za imani. Unazijua nguzo za imani wewe? Nazijua mimi nguzo za imani. Zipi zitaje? Nguzo za imani ni kumwamini Allah, good. Kamata hapo. Kuamini malaika, kuamini mitume, kuamini vitabu, kuamini siku ya mwisho, kuamini qadari nzuri na mbaya. Okay, hayo ni mambo sita. Mambo sita ambayo yanaitwa asliya, ndiyo mambo ya asili ya itikadi ya Muislamu. Lakini haijamaliza hapo, kuna mambo baadaye yanakuja sasa hapo madogo madogo ya kuitakidi. Unatakiwa uitakidi lile, uitakidi lile, kaburini kuna adhabu, sijui siku ya kiyama kuna hivi, kuna hivi. Unaitakidi mambo mengi. Haya mengine sio mambo ya asili. Ya asili ni haya sita, ambayo haya sita ndio yanazalisha mambo mengine yaliyobakia kwa sampuli ambavyo tutakuwa tunasoma. Hiyo ni wajibu kila mwanafunzi aelewe hivyo. Tayib. Qala huna wal amaliyat, na muhimili wa pili wa sheria. Tumemaliza kuwa na muhimili wa kwanza wa sheria ni mambo ya kuitakidi. Muhimili wa pili wa sheria hiya ma al-amaliyat, ni mambo ya kimatendo sasa, matendo mbalimbali. Hiya ma, hayo ni yale mambo ambayo yataallaqu bikaifiyati al-amal, hayo yanafungamana na sampuli ya tendo. Kuna sampuli maalumu ya tendo hili linavyofanywa. Mithlu as-salati, mfano swala. Swala ina sampuli maalumu ya ufanywaji wake, yani kaifiyat al-amal. Wa zakat, na zaka. Na zaka nayo ina sampuli maalumu ya ufanywaji wake. Wa saum, na funga nayo ina sampuli maalum ya ufanywaji wake. Wasairil ahkami al-amaliya, na hukumu zote za kimatendo. Sair maana yake jamia, mambo yote, yani neno sair linakusanya vyote vilivyotajwa. Kwa hivyo hapa zimetajwa al-ahkam al-amaliya, hukumu za kimatendo. Hizo hukumu za kimatendo sair zote zinaingia hapa katika kipengele cha muhimili wa sheria wa al-amaliyat. Watusama, na mambo haya yanaitwa far'iyya, ndiyo mambo ya furu. Far'iyya ni mambo ambayo yanatawanyika kimatawi, ambayo haya yanazalika kutokamana na asili ya mambo ya al-i'tiqadiyat. Liannaha, kwa sababu mambo haya tubna ala tilka, yanajengwa juu ya yale yaliyotangulia. Haya mambo ya kimatendo yanajengwa juu ya mambo ya kiimani. Ukishakuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahiki kuabudiwa, sasa hapo ndo huo ni msingi. Allah anaabudiwa peke yake. Sasa baada ya msingi huo, jambo la asili inakuja farra, linakuja tawi sasa linachipuka. Anaabudiwa vipi Allah? Anaabudiwa kwa kuswali. Kwa hivyo swala ni tawi linalotoka kwenye asili. Kwanza wewe uliitakidi kwamba Allah ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake. Ulipoitakidi asili hiyo, ukasogea mbele sasa katika hizo ibada anazotakiwa kufanywa peke yake, swala ni hii, funga ni hii, zaka ni hii. Haya yote yanakuwa ni matawi yanayochipuka katika mambo ya asili. Liannaha, kwa sababu hizi ibada na matendo mbalimbali, tubna, yanajengwa ala tilka, juu ya yale mambo yaliyotangulia, yale mambo ya al-i'tiqadiyat, sihhatan wa fasadan, katika usahihi wake na katika kufisidika kwake. Ili swala iwe ni sahihi au ili swala ifisidike, itategemea na msingi wa itikadi ya mtu.
Kuna watu watasimama wataswali mwanzo mpaka mwisho, kisha tutaambia swala zenu nyie hazimo, kwa sababu itikadi yenu nyie ni itikadi mbovu. Mpaka kwanza utengeneze itikadi, moyo usafike kutokana na itikadi, hapo ndipo mambo mengine haya yatakubalika. Natumai sote tunaelewana vizuri hapo. Hapo tumemaliza kuona nini? Maelezo hayo yote tumemaliza kuona muhimili wa sheria ya Kiislamu. Sheria yetu ya Kiislamu ina mihimili miwili. Shari'atu tanqasimu qismain. Sheria inagawanyika kwenye mihimili miwili. Mhimili wa kwanza ni mambo ya itikadi, na hayo ndiyo mambo ya asili, ndio msingi wa jambo la dini. Na kuna mambo ya amaliyat ambayo hayo pia vile vile yanakuwa nayo ni furu' ambazo zinajengwa juu ya yale misingi ambayo ndiyo mhimili mkuu. Anasema falaqidatu sahiha, basi itikadi iliyokuwa sahihi. Tunakaa hapa, kwani kuna itikadi iliyokuwa sio sahihi? Ndio, kuna watu watayaitakidi mambo sivyo ambavyo yameelezwa na Mungu kwenye Qur'ani, wala sivyo yalivyoelezwa na Mtume Muhammad kwenye hadithi zilizokuwa sahihi. Kwa hivyo tutamwambia wewe unayo itikadi kwa sababu tayari moyo wako ushaufunga katika jambo, unaitakidi wewe, lakini itikadi yako siyo sahihi. Na yule ataambiwa yule hana itikadi kabisa, kwa sababu hayaitakidi yale mambo, hayaamini yale mambo aliyoambiwa, hayaamini. Yule hana itikadi kabisa, tunamtoa. Na huyu mwingine tunamwambia wewe itikadi unayo na itikadi yako ni sahihi, kwa sababu unaamini vile ulivyoambiwa uamini. Falaqidatu sahiha, itikadi iliyokuwa sahihi, hiya al-asasu, huo ndiyo msingi, hiyo ndiyo foundation, alladhi ambayo yaqumu alaihi dinu, inasimama juu yake dini ya mtu. Asiyekuwa na itikadi huyo hana dini huyo. Watasihu ma'ahu al-a'mal, na yatasihi, yani yatakubalika, ma'ahu, pamoja na msingi huo, ma'ahu, pamoja na msingi huo, al-a'malu, matendo ya viumbe. Ili yasihi yakubalike mbele ya Allah, lazima mtu awe na itikadi sahihi. Ukiwa na itikadi ya kishirikina, maana yake itikadi mbovu, matendo hayakubaliwi. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan. Faman, basi yoyote yule miongoni mwenu, kana, atakayekuwa, yarju liqaa rabbih, anataraji kukutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kukutana na Mola wake hapa, yani kukutana mkutano uliokuwa salama. Wewe unaamini kwamba kuna siku ya mwisho na unaamini kwamba siku ya mwisho watu watakutana na Allah na waovu watalipwa kwa maovu yao na mema watalipwa kwa mema yao. Unaamini hivyo wewe? Basi kama unaamini hivyo na wewe ukataraji insha Allah mimi nitakutana na Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa niko salama, basi unaambiwa falyamal amalan salihan, basi na atende matendo mema, na wakati wa kutenda matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahadan, wala asishirikishe kwa ibada ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, asishirikishe na chochote. Aya hii inatupatia faida gani? Hiki ndio kitu muhimu. Aya hii hapa pahala tunaposoma inatupatia faida gani? Huku chini kuna aya nyingine zimetajwa huku, ngoja tuzimalize alafu tujenge hiyo faida. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Mtume Muhammad, walaqad uhiya ilaika, na kwa hakika imefunuliwa kwako, yani umepewa wahi wewe Muhammad, umepewa maono, umefunuliwa wahi wewe. Wa ila alladhina min qablika, na kwa wale ambao walipita kabla yako. Alladhina, wale ambao, min qablika, walikuwa kabla yako, yani manabii waliopita huko nyuma, wote walifunuliwa wahi wakaambiwa maneno haya haya, yanasema hivi: la in ashrakta, iwapo utashirikisha wewe kumshirikisha Mungu, itikadi yako itakuwa mbovu. Yani wewe huitakidi Mungu yuko peke yake, unashirikisha. Ukishirikisha my friend, la yahbatanna amaluka, yataporomoka matendo yako yote. Aha, ushaona sasa? Kumbe ili matendo yasihi yakubalike Ni lazima kwanza itikadi iwe sahihi, mtu asiwe mshirikina. Ni lazima kwanza itikadi iwe sahihi. Wala takunanna, na utakuwa wewe, yani ukifanya hivyo ukiwa mshirikina, kwanza matendo yako yote yataporomoka, hayakubaliki. Wala takunanna, na utakuwa wewe minal khasirin, ni katika watu waliokula hasara, ni katika watu waliokula hasara. Qala huna wa qala ta'ala, na amesema Allah mtukufu, fa'budillaha, basi muabudie Allah peke yake, mukhlisan lahu din, hali ya kumtakasia yeye ibada. Mukhlisan, hali ya kumtakasia, lahu, kwake yeye, ad-din, au mukhlisan lahu, hali ya kumtakasia yeye ad-din, hizo ibada. Ala, fahamuni, lillahi dinul khalis, anastahiki Mwenyezi Mungu apate ad-dinul khalis, ibada iliyokuwa safi, ibada iliyotakasika, ibada ambayo haina ushirikina ndani yake. Sasa aya zote hizi, sikiza anavyosema Sheikh Fauzani, zinatupatia faida gani? Hii ndio pointi muhimu. Hizi aya zatupeleka wapi? Aya ya kwanza inasema kama kuna mtu anataraji kukutana salama na Mola wake, basi atende matendo mema kwanza. Pili, asimshirikishe, wala yushrik, wala asishirikishe, biibadati rabbihi, kwa ibada ya Mola wake, ahadan, asimshirikishe yote yule. Aya ya pili inasema umefunuliwa wahi we Muhammadi kama walivyofunuliwa waliopita kabla yako. Wahi huo unasema hivi, kama utashirikisha matendo yako yote yataporomoka na utakuwa katika watu waliokula hasara. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa'budillaha mukhlishan lahu din, muabudie Allah peke yake hali ya kumtakasia yeye nini? Ibada. Ala lillahi dinul khalis, fahamuni anastahiki Allah apate ibada zilizokuwa safi. Ibada zilizokuwa chafu zimejaa ushirikina Allah hataki. Sasa asema fadallat hadhihi al-ayatul karimatu, fadallat hadhihi al-ayatul karimatu, basi zimejuilisha aya hizi tukufu za Qur'ani, wama jaa bimaanaha, na zile nyingine zilizokuja kwa maana hiyo hiyo ya aya hizi, wa huwa kathir, nazo ni nyingi sana. Fadallat hadhihi al-ayatul karima, basi zimejuilisha aya hizi tukufu, hadhihi al-ayatul karima, aya hizi tukufu, wama, na zile nyingine, jaa bimaanaha, zilizokuja kwa maana yake, yani kwa maana iliyokuja aya hizi, wa huwa kathir, nazo ni nyingi sana, zinajuilisha ala anna al-a'mala, juu ya kwamba matendo tunayoyatenda, la tuqbal, hayakubaliwi, illa, isipokuwa, idha kanat khalisatan min ashirki, pindi yatakapokuwa haya matendo yametakasika kabisa kutokana na ushirikina. Huyu mtu afanye mambo yote anayoyafanya, yani ule mhimili wa pili wa dini ule mhimili wa pili wa dini ule ambao ni amaliyat, mambo ya matendo mbalimbali, ayafanye yote atakayoyafanya. Ikiwa mhimili wa kwanza amefeli huku kwenye mambo ya kuitakidi, ana itikadi za kishirikina, haya matendo yote haya hayana faida yote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo aya ya Qur'an inasema la yahbatanna amaluka, yataporomoka matendo yako yote, wala takunanna minal khasirin, na wewe utakuwa katika watu waliokula hasara. Idhan kipengele cha kuitakidi itikadi iliyokuwa sahihi ni kipengele muhimu sana. Ndio maana Sheikh akasema hapa al-aqidatu sahiha hiya al-asasu, itikadi iliyokuwa sahihi ndiyo msingi, alladhi, ambao yaqumu alaihi din, inasimama dini juu ya msingi huo. Watasihu ma'ahu al-a'malu, na yatakubalika na kusihi pamoja na msingi huo ukiwepo, ndio yatasihi matendo. Kwa maana la tasihu al-a'malu bighairihi au biadamihi, hayatasihi matendo kwa kukosekana msingi huu. Kwa hivyo hii aya zote hizi zinatuonyesha kwamba atakayekuwa mshirikina, kwa sababu aya ya kwanza inakataza, inasema wala yushrik biibadati rabbi ahada, asimshirikishe na ibada za Mola wake yote. Akishirikisha maana yake huyo hakutani na Mwenyezi Mungu salama. Aya ya pili inasema ukishirikisha matendo yote yameporomoka.
Aya ya tatu inasema anachokitaka Allah ni ibada zilizokuwa safi, zilizotakasika na ushirikina. Maana yake ukiingiza ibada ambazo zimevaa itikadi ya kishirikina zimeenda rijojo hizo. Asema wa min thamma, na kwa ajili hiyo, wa min thamma, na kwa ajili hiyo, kana ihtimamu rusuli, ilikuwa ihtimamu rusul, zile ihtimam Kiswahili nasema ni kule kutilia umuhimu, ule uzingatiaji. Tayib. Wa min thamma, na kwa ajili hiyo, kana ihtimamu rusuli, ilikuwa ule uzingatiaji wa mitume, salawatullahi wasalamuhu alaihim, sala na salamu za Allah ziwe juu yao, ilikuwa uzingatiaji wao biislahi alaqidati, katika kuzitengeneza itikadi za watu. Awalan, hiyo ndo ilikuwa uzingatiaji wa kwanza. Maana ya ibara hii ni kwamba manabii ilikuwa jambo la kwanza wanalolizingatia ni islah alaqida, kutengeneza itikadi za watu kabla ya matendo. Ndio maana utaona Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa pale Makka akifundisha watu itikadi kwanza na iman kabla ya kufaradhishwa swala na mengine yote. Kwanza ilianza itikadi, hawa watu wamjue Mungu, hawa watu wamjue Allah subhanahu wa ta'ala na vipi alivyo. Hawa watu wakija wakiabudu hawa wamwabudu Allah tabaraka wa taala vile anavyostahiki kuabudiwa, wasije wakenda wakaharibu huko. Maana yake nini? Maana yake kama wataachwa na itikadi mbovu, hata wakifundishwa ibada wataabudu sivyo, ibada hazitokubaliwa kwa sababu ibada zimejaa ushirikina. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo Mtume sallam alikuwa anapigana nalo miaka kwa miaka, miaka 10 kabla swala kufaradhishwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafundisha watu itikadi tu. Aya zote zinazoshuka ni aya za kufundisha watu itikadi na imani tu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Miaka 10 huko baadaye ndo swala inaanza kufaradhishwa, funga, hiki hiki vikaja baadaye, baada ya kwamba sasa hivi itikadi zao hawa zimekwisha kaa sawa sawa, chochote watakachoamrishwa katika matendo watakitenda na kitakuwa katika hali nzuri inayokubalika. Jambo la muhimu sana. Wa min thamma, na kwa ajili hiyo, kana ihtimamu rusuli, ilikuwa ule uzingatiaji na umakini wa mitume salawatullahi wasalamu alaihim, sala na salamu za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Uzingatiaji wao ulikuwa bihtimami alaqida, katika biislahi alaqida, katika kutengeneza itikadi za watu. Awalan, ilikuwa hilo ndio jambo la kwanza wakilitilia umuhimu. Fa awwalu ma yad'una, basi jambo la kwanza ambalo wanawalingania watu, aqwamahum, wanawalingania watu wao, ilaihi, kwenye jambo hilo, ibadatullahi wahdahu, ni kumwabudia Allah peke yake. Fa awwalu, basi jambo la kwanza, ma ambalo yaduuna aqwamahum ilaihi, wanawaita wanawalingania watu wao kwenye jambo hilo la mwanzo kabisa, ibadatullahi wahdahu, ni kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Watarku ibadati, na kuachilia mbali na kuacha kabisa kabisa, ibadati ma siwahu, kuabudia vile ambavyo si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watarku, na kuacha, ibadati, kuabudia, ma siwahu, vile ambavyo si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vyote visiabudiwe hivyo. Watu wote waitakidi kwamba Allah anastahili kuabudiwa peke yake. Hiyo ndio ihtimam. Manabii wote walikuwa wanapiga hapo kwanza, kwa sababu wakifanikiwa kuwaaminisha watu hivyo, tayari mengine yote yatakuwa mepesi. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, sema hivi: walaqad ba'athna, na kwa hakika sisi tumepeleka, fi kulli ummatin, katika kila umma, katika kila kaumu ya watu tumepeleka rasulan, tumepeleka mtume. Walaqad ba'athna, na kwa hakika tumepeleka, fi kulli ummatin, katika kila umati, rasulan, tumepeleka mtume, ani abudullaha, yule mtume akawaambie watu wake maneno haya, muabudieni Mungu, wajitanibu taghut, na jiepusheni na kila kinachoabudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad, na kwa hakika, ba'athna, tumepeleka, fi kulli ummatin, katika kila umati, rasulan, tumepeleka mtume. Yule mtume an yaqula lahum, awaambie wale watu wake, ubudu llaha, muabudieni Allah nyinyi, wajitanibu, na mujiepushe, at-taghut, na Vyenye kuabudiwa visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu rasulin yaqul, na kila mtume alikuwa anasema, awwal ma yukhatibu qauma, jambo la kwanza ambalo anawahutubia watu wake, awwala ma yukhatibu qauma, jambo la kwanza ambalo anazungumza na watu wake, la kwanza alikuwa anawaambia ubudu llaha, muabudieni Allah peke yake, ma lakum, hamuna nyinyi, ma lakum, hamuna nyinyi, min ilahin ghairuhu, muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye. Tafuteni, zungukeni, nendeni, lakini uhakika ni kwamba nyinyi viumbe hamuna mwabudiwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ukisoma manabii wote basi utakuta walikuwa wanawaambia watu wao ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairuhu, muabudieni Allah subhanahu wa ta'ala, hamuna nyinyi mwabudiwa mwingine asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qalaha Nuhun, maneno hayo aliyasema Nuh, wa Hudun aliyasema Hud, wa Salihun na aliyasema Salih, wa Shuaibun wa sairul anbiyai, na manabii wote, sairul anbiyai, manabii wote, liaqwamihim, kuwaambia watu wao. Hivyo ndivyo ilivyoelezwa katika Qur'an, katika suratu Hud na sura nyinginezo, sura nyinginezo mbalimbali yani. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwamba manabii hao walikuwa wakiwaambia watu wao hivyo. Ukisoma katika sura Al-A'raf kwenye aya nambari 59 60, ubudu Allah na Suratul A'raf kwenye aya nambari ya 59, 65, 73 na 85 utamkuta Nuhu, kadhalika utamkuta Hudi, utamkuta Saleh, utamkuta Shuaib na manabii wengine vile vile mbalimbali waliyasema hayo. Mwisho anamaliza kusema waqad baqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi Makkah, na kwa hakika alibakia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ardhi ya Makka, ba'da al-ba'thati au ba'da al-bi'thati, baada ya kupewa utume. Si mtume wetu tayari kashapewa utume. Sasa baada ya kupewa utume sasa alibakia 13 aman, miaka 13, yad'u nnasa ila tauhidi, anawalingania watu kwenye kumpwekesha Mungu peke yake. Miaka 13. Hakuna jihadi hapo. Hapo ni watu tu wamwabudie Mungu peke yake. Wa islahi al-aqida, na kuzitengeneza akida za watu, itikadi za watu. Liannaha al-asasu, kwa sababu huo ndiyo msingi, alladhi, msingi ambao yaqumu alaihi, husimama juu ya msingi huo, binau dini, jengo la dini. Yani jengo la dini linasimama, yaqumu alaihi, linasimama juu yake, binau dini, jengo la dini. Waqad ihtadha ad-du'atu, na kwa hakika wamepita mapito hayo hayo, wameiga hivyo hivyo. Ihtadha, wameiga mapito hayo au wamefuata mwenendo huo, ad-du'atu, wale walinganizi, walmuslihuna, na wenye kutengeneza, yani mashekhe na maulama wenye kuwatengeneza watu na kuzitengeneza jamii, wamepita hivyo hivyo, fi kulli zamanin, katika kila zama, hadhwa al-anbiyai wal-mursalina, kwenye mapito ya manabii na mitume mbalimbali. Waqad ihtadha, na kwa hakika wamepita, wameiga, ulama ad-du'atu wal-muslihun, wale mashekhe walinganizi na wenye kutengeneza jamii, fi kulli zamanin, katika kila zama utaona maulama wamepita hadhwa, usawa ule ule, nyenendo zile zile, al-anbiyai wal mursalin, nyenendo za manabii na mitume. Fakanu, basi wakawa hao maulama wakawa yabdauna bid'awati ila tauhidi, wanaanza kwanza kuwalingania watu kwenye tauhidi, wa islahi alaqidati, na kuzitengeneza itikadi za watu. Thumma, kisha baada ya hapo wakisha kuwasomesha watu tauhid, wakawasomesha watu itikadi, vipi wampokeshe Mungu, vipi waitakidi mambo. Thumma yattajihuna, kisha wanaelekea, baada dhalika, baada ya hapo, ila al-amri bi baqiyati awamiri din, wanakwenda kuamrisha wale watu wao bibaqiyati awamiri dini, kwa zile amri za dini zilizobakia, bibaqiyati, zile zilizobakia, awamiri dini, katika amri au mambo ya dini ya Kiislamu. Hayo yatafuatia baadaye, lakini kwanza itikadi za watu zinyooke. Hawa watu kama hawajawafundisha itikadi, zile swala zao watakazoswali zile watakwenda kuswali makaburini, dua watakazoziomba watakwenda kuomba maiti, sijui kitu gani gani, itikadi za kipuzi puzi watakuwa nazo hawa watu. Halafu yale mambo ya ibada wanayaharibu mule mule ndani yake, wanatia ushirikina kwa sababu hawajalelewa kwenye itikadi iliyokuwa sahihi. Lakini lau wangelifundishwa itikadi sahihi, haya mengine yote yangelikuja yakawa hivyo. Kwa hivyo Mtume swalla sallam alitilia umuhimu hilo jambo. Manabii wote nao walikuwa wakija kwa watu wao wanaanza kwanza na masala ya tauhid, kwa sababu wanajua kwamba hata tukiwafundisha matendo gani hapa hatakuwa hana faida kama itikadi zao zitakuwa ni mbovu. Walau ashraku, na lau wangelimshirikisha Allah, la habita anhum ma kanu ya'malun, yangeliwaporomokea yote matendo waliokuwa wakiyatenda. Natumai hapa itakuwa tumefikia katika pahala pazuri katika masala ya utangulizi wa hiki kitabu. Sasa tukija tutakuja kuondokea katika alfaslu thani insha Allahu taala, kipengele cha pili ambacho kinazungumzia masadir al-aqida wa manhaji salafi fi talaqiha. Naam, hebu sasa fungueni maiki kidogo tuulizane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, mimi nina swali kwenye washariyatu tanqasimu qismaini, sharia imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza al-aqidati al-aqida al-i'tiqadiyati.
Naam.
Kwenye sehemu hii nilikuwa naomba kuuliza, maana kuna wengine mtu unakaa overthinking ya Mwenyezi Mungu kwamba yupoje, nini hii imekaaje kwenye swala la aqida, kwa sababu tunaamini Mwenyezi Mungu yupo, lakini kuna wengine mtu anaweza akakaa aka overthink kwamba mpaka inampelekea sasa kujitengenezea taswira yeye kwamba labda yuko hivi au yuko hivi. Nilikuwa naomba ufafanuzi kwenye hili.
Sasa hilo sasa linakuwa ni tatizo, ndio maana tukawa tunazungumza al-aqidatu sahiha, itikadi iliyokuwa sahihi. Sasa huyu anayekwenda overthinking katika kumfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, okay, nishaamini Mungu yupo, yupoje? Hiyo yupoje hiyo ndio tunaanza kuipima. Je, itikadi sahihi anayokuwa nayo mwanadamu ni kuanza kumfikiria Mwenyezi Mungu muumba wake yukoje? Kwa hiyo tukianza tukiwa tunasoma utakuta kwamba Mwenyezi Mungu anasema wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima au wala yuhituna bihi ilma, kama ilivyokuja katika sura Taha, wala yuhituna bihi ilma, viumbe hawawezi kumzunguka Allah subhanahu wa ta'ala kielimu wakamjua. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, sisi hatuwezi kumuona Allah subhanahu wa ta'ala na akili zetu haziwezi kumzunguka zikamjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yukoje. Kwa hivyo ukija katika hapo utaona kwamba kuna msingi umejengwa katika masala ya kumuitakidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiilazimishe akili yako kuenda zaidi ya vile ulivyoambiwa. Umeambiwa Mwenyezi Mungu yupo, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi, unaamini yuko juu ya arshi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya hivi, unaamini kile ulichoambiwa. Zaidi ya hapo usiende. Kwa sababu gani? Ukienda sasa utaanza kuleta itikadi zisizokuwa sahihi na utaleta makosa na maafa makubwa. Kwa hiyo mwenye kufanya overthinking anailazimisha akili yake kwenda katika mpaka ambao yeye hawezi. Hivi ikiwa binadamu yeye kufikiria yeye tu, asifikirie Mwenyezi Mungu yukoje, ameanzia wapi? We fikiria wewe tu umeanza anzaje? Yani kabla kuingia katika tumbo la mamako, wewe ni manii kwenye mwili wa babako, wewe ulikuwa vipi? Na kabla ya hapo roho ilikuwa wapi? Wewe mwenyewe ukianza kufikiria asili yako wewe, akili yako utaiona haifiki kwenye upeo mpaka ukagundua mimi asili yangu imeanzia hapa, yani roho yangu ilipoumbwa ilikuwa hapa. Wewe mwenyewe sasa, ikiwa wewe tu huwezi kuupata mwanzo wako ulikuwaje, roho iko vipi, utaweza vipi kumdiriki Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo huyo mtu atakuwa anaingia katika upande wa itikadi isiyokuwa sahihi na ataharibu lazima. Mwisho wa siku atakuja kukufuru bure. Kwa mwenye itikadi sahihi anakuwa na mipaka ya kuizuia akili yake kuyafikiria mambo ambayo akili haiwezi kufika katika mambo kama hayo. Umeelewa sio?
Mashaallah, shukran.
Tayeb. Mwingine? Haya. Natumai sote insha Allah tutakuwa tumeelewa kile tulichokisoma
Assalamu alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Changamka kidogo.
Samahani ustaz.
Naam.
Kuna kwenye al-Muqaddima hapa mwanzo kwamba unazungumza kwamba shari na khairi zote zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kuna siku nilipata bahati ya kuswali msikiti katika swala ya Ijumaa, mama akazungumza kwamba Mwenyezi Mungu hamshushii mja wake shari, bali shari ni kile ambavyo utakwenda kuipokea wewe, kwamba vile ambavyo utaipokea wewe vibaya, ile umeshua kitu alafu ukaipokea vibaya, basi itakuwa ndo unaitikadi kwamba ni shari, lakini Mwenyezi Mungu hamshushii mja wake shari.
Naam.
Hiyo imekaaje?
Kwa ufupi hii ibara inayosema khairihi wa sharrihi, khairi na shari zote zinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni qadar. Kwa ufupi, ambacho anatakiwa kukitakidi mwanadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hana baya na wala zuri kwake. Yani binisbati lillahi Subhanahu wa Ta'ala, kwa mnasaba wa Mwenyezi Mungu, yeye ambaye ndo ameumba kila kitu, yeye kwake hakuna kizuri wala hakuna kibaya, vyote ni ameviumba yeye, sawa sawa. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimjalia huyu leo akazaa mtoto na huyu leo mtoto wake kafa, matendo haya mawili kwa Mwenyezi Mungu ni sawa sawa. Huyu alopata mtoto si kwamba eti ndo Mwenyezi Mungu acheke apige makofi, kazaliwa mtoto, kazaliwa mtoto. Mwenyezi Mungu ala haiko hivyo. Ndo kashakadiria yule mtoto azaliwe siku ile, na huyu ndo Mwenyezi Mungu kashakadiria yule mtoto aondoke duniani siku ile. Sasa umeona hawa wawili hawa, mmoja amepata qadar nzuri, Mwenyezi Mungu alikadiria azae siku ile, na siku ile ile kuna mmoja makadirio ya Mwenyezi Mungu alipita, mtoto wake atakufa. Sasa kwa Mwenyezi Mungu katika haya matukio mawili hakuna zuri wala baya, yote sawa sawa, yeye ndo kaamua hivyo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wale binadamu waliofikwa na yale mambo, wale ndo kuna mmoja anaona mimi limenifika zuri na kuna mmoja anaona mimi limenifika baya. Kwa hivyo uzuri na ubaya ni kwa yule binadamu aliyefikwa, yeye ndo anatafsiri hili kwangu ni zuri na hili kwangu ni baya. Kwa hivyo usawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye haleti zuri wala haleti baya kwa mnasaba wa yeye anayeleta. Allah anayaleta yote, anayaleta kwake ni sawa sawa, lakini Mwenyezi Mungu analeta mazuri na mabaya kwa mnasaba wa yule anayefikwa. Kuna baadhi ya watu lile linalomfika kwake yeye ni zuri, kwa mfano kupata mtoto, na kuna baadhi ya watu kwake yeye yule linalomfika ni baya, kwa mfano kuondokewa na nani? Kuondokewa na mtoto. Lakini hilo hilo ukiangalia kwa mnasaba wa Mwenyezi Mungu huwezi kuona kwamba ni zuri wala ni baya, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye kwake ni sawa tu. Na hilo hilo ukiliangalia kwa mnasaba wa binadamu ndio utaona hili ni zuri na hili ni baya. Kwa hivyo hii masala ya khairihi wa sharrihi, watu wenye itikadi mbovu ndio husema Mungu huleta mabaya, yeye Mwenyezi Mungu ndo katuletea hili. Sasa anaanza kumlaumu Mungu, wewe ndio umenikadiria mimi mabaya. Mungu hajakadiria baya, haya yote kayakadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuwapima viumbe wake tu, yupi atanishukuru nikimpa hili na yupi atanikufuru nikimpa hili. Bas Mwenyezi Mungu kafanya mambo. Sasa mimi na wewe tumezaliwa tunaona, na kuna watu wamezaliwa hawaoni. Kwa Mwenyezi Mungu ni sawa sawa, huyu namuumba hivi na huyu namuumba sawa sawa, hakuna kizuri hakuna kibaya, isipokuwa mimi na wewe tuliopata watoto wale, mmoja kapata mtoto anaona, mmoja kapata mtoto haoni. Yule aliyopata mtoto haoni anaona mimi nimepewa kadar na hii kadar kwangu inaniumiza, si nzuri. Yule mwingine anaona kadari aliyonipa mimi Mwenyezi Mungu ni nzuri. Ni nyinyi ndio mnatafsiri hivyo. Mwenyezi Mungu haegemezewi mabaya subhanahu wa ta'ala. Utakuwa umenifahamu sijui hapo?
Nimekufahamu vizuri ustaz.
Tayeb. Haya, nadhani tutakuwa tumeelewana na muda nao umeenda. Kuna mtu amenyanyua mkono, sio? Haya, Abubakar, hebu malizia hapo.
Asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii swali langu linakuja hapa mwisho kwenye ulikuwa unamalizia, ukapiga mifano ya hawa watu ambao wanafanya
Sauti imekatika. Ni kwangu ama ni kwako hiyo? Hello? Nyie wengine mnasikia ama ni mimi tu? Haya. Natumai itakuwa network imekatika. Wa naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi Rabbil alamin.